Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi tena na tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu baada ya kutujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri kabisa na kumaliza. Hatuna budi ya kusema alhamdulillah. Na kwa wale ambao wenzangu na mimi ambao tunaendelea na zile siku sita ndani ya mfunguo mwezi wa Ramadhani, basi tunaendelea nazo. Na hizi siku sita nikwambie ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea thawabu au malipo makubwa sana, kwani baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani una siku sita ambazo ukizifunga ni sawasawa na umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo mimi bwana nikushauri ndugu yangu au nikunasi ndugu yangu kwamba hizi siku sita sizo siku za kuziacha. Yaani katika hizi siku sita tuhakikishe mimi na wewe ni miongoni mwa watu ambao watapata fadhila za kufunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda. Yaani ile mtu wewe mpaka unaingia motoni, yaani ni yeye Mungu tu atakuwa amependa, lakini majibu yote ufanye nini uende katika pepo yake na usifanye kitu gani, chote kashakiweka katika kitabu chetu pendwa, kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa ndugu zangu, hii sio point niliyokuja nayo, hii ilikuwa kama ni ukumbusho, kwa maana ukumbusho unafaa wale wenye kuamini. Mada yangu kubwa niliyokuja nayo hapa ni kwamba sisi alhamdulillah tumefunga mwezi mtukufu Ramadhani na tumemaliza alhamdulillah rabbil alamin, na wapo baadhi ya watu ambao wanaendelea na funga kwa sheria si Waislamu, wapo baadhi ya watu ambao wanafunga funga ambao wanaendelea nayo sasa. Lakini ndugu yangu, mimi nataka nizungumze hichi kitu kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo na yani kipindi kama hichi nilikuwepo kule, najua ni kipindi gani ambacho watu wako nacho. Hichi kipindi wapo watu baadhi ndugu zetu wanafunga, na ndugu yangu wapo ambao wanafunga wanaita ni mwezi wa Kwaresma wanafunga. Sasa katika Bible, kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa ni Mkristo, katika Bible hakuna sehemu yeyote ile, kwa sababu unajua sisi Waislamu tunafunga kutokana na mujibu wa Qur'ani, tunafunga kutokana na maelekezo aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sisi tunaingia kwenye kufunga, au ndio maana sisi tunafunga. Hatufungi tu funga ambazo hazijulikani, no, hapana. Mwezi Ramadhani tunafunga na zile sunna za Jumatatu, si Alhamisi, hizo nazo tunafunga kwa sababu ni vitu ambavyo vimo ndani ya kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, kule nilipokuwepo kuna mwezi ambao ulikuwa unaitwa ni mwezi wa Kwaresma. Mwezi wa Kwaresma kwa ninavyojua mimi na kwa mujibu wa vitabu ambavyo mimi nimevisoma, hakuna sehemu Nabii Isa au Yesu alishawahi kufunga mwezi unaitwa Kwaresma. Hapana hiyo sehemu ndani ya Bible kwamba Yesu au Nabii Isa amefunga mwezi unaitwa mwezi wa Kwaresma. No, hakuna hicho kitu. Yaani hicho kitu hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Bali Qur'ani kwa sisi Waislamu imetuhalalishia au Mwenyezi Mungu amesema na ameagiza kwamba Waislamu tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaotufanya sisi Waislamu, kwa sababu unajua sisi binadamu sisi hatujakamilika, sisi sio malaika. Kwa hiyo kama ni malaika, sio kama, kwa hiyo kama sisi sio malaika, yapo madhambi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akatuwekea mwezi wa Ramadhani ni mwezi maalumu ambao kilishuka kitabu kitukufu cha Qur'an, na ni mwezi maalumu ambao Muislamu yeyote ukifunga kabisa kwa yakini, Mwenyezi Mungu wallahi thumma wallahi anakusamea madhambi yako yote, kwa sababu ni ameshaahidi ndani ya kitabu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Katika Qur'ani Suratul Bakara aya ya 183 ukisoma, Mwenyezi Mungu anatuambia, ametuambia katika ile Qur'ani kwamba sisi tunapaswa tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate uchamungu, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Lakini pia tusisahau pia na Bible. Bible inautambua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia, mwezi ambao Wakristo wanatakiwa wafunge ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisoma Yeremia 36 mstari wa 9 utaona kabisa ni kwa namna gani, kwa sababu kwanza ili niende na wewe vizuri na nisikiliza ili nisikuache njiani. Katika miezi ya Qur'ani, mwezi wa 9 ndio unakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa 9 ndio unakuwa mwezi wa Ramadhani. Na katika hiyo Yeremia kipindi cha Nabii Ibrahim, na katika hiyo Yeremia inasema kwamba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa 9. Yaani inawaagiza watu wafunge mnamo mwezi wa 9, ambapo katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa 9 kwetu sisi ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, unapofika. Kesho nitakuja na vipindi na mada moja ambayo nitawafunulia kwamba Injili imeshuka mwezi gani, siku gani, lakini hivi vitabu vyote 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 unaovijua wewe, hizo Zaburi, Injili, Torati, vyote vimeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayefunga, lazima ujue huo mwezi ambao wewe unaofunga umetokana na nini. Je, kiongozi mfano au maybe katika kitabu ambacho mimi nakisoma kimeniagiza nifunge mwezi ambao kwa jina ambao wenyewe mnalijua na kwa siku ambazo wenyewe mnazijua? Lazima hivi vitu uvijue na uangalie background ya kiongozi ambaye mnamfuata, ambaye ndio kiongozi mkubwa ambaye wenyewe mnamjua nyie. Je, sio simaanishi kiongozi, na maanisha katika miongoni mwa wale manabii ambao au mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma. Kwa upande wenu muangalie walifunga huu mwezi ambao sisi tunaufunga? Kama wakufunga, kwa nini leo wewe unafunga? Kwa sababu narudisheni nyuma kidogo mwa vipindi ambavyo natoka nishawahi kuviongelea au kuvisema. Nabii Isa au Yesu, hakuna sehemu yeyote ile katika Biblia alishawahi hata kuchungulia hivi kanisani. Hakuna. Yaani likipatikana andiko katika Bible kwamba Nabii Isa kuna kipindi aliwahi kuchungulia nyumba ambayo inaitwa kanisa, mimi kesho narudi huko nilipotoka. Yaani kesho tu mimi narudi huko nilipotoka. Hakuna hata sehemu Nabii Isa aliwahi kuchungulia kanisani hivi, hakuna hiyo sehemu, never ever, huwezi ukaipata. Nabii Isa alikuwa akifanya ibada zake katika masinagogi. Masinagogi kila siku nasema, nishasema, nasema na kusema na kusema na nitaendelea kusema. Sinagogi ndugu zangu, kwa mujibu wa Biblia zenu ni misikiti iliyokuwa Uyahudi. Subhanallah. Sasa kama yeye alikuwa akifanya ibada zake katika masinagogi, leo hii makanisa yametokea wapi? Yametoka sehemu gani? Ushakaa chini ukajiuliza, mimi wewe ukajiuliza kwamba hivi sasa hivi zimetokea wapi? Nabii Isa nilishasema na narudia tena kusema, kabla ya kuswali alikuwa akiwagea wanafunzi wake maji, akiwatilia wanafunzi wake maji katika mabakuli, akiwafundisha namna ya kutia udhu, kisha ndo akafanya ibada. Leo hii mnafanya hicho kitu? Leo hii mnafanya? Hakuna anayefanya. Lakini yeye mwenyewe Nabii Isa alikuwa akitia maji katika mabakuli, akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kutia udhu, kisha ndo akaenda kufanya ibada. Lakini leo hii hakuna mtu anayefanya hicho kitu. Sasa je, ni kitabu gani haswa ambacho kinafuatwa au ambacho kimewaamrisha nyinyi mfanye hivyo mnavyofanya? Majibu unayo? Lakini mimi nikija hapa nikisema bwana kuna 1 2 3, watu wanakaa wanabisha tu wanabisha. Mimi sizungumzi kitu kwa kubahatisha. Lazima kitu nikisome, nikijue, kisha nije nikwambie bwana kitu fulani hakiko sawa. Hata mimi niliposlimu sio kwamba nilijua vitu vyote wakati mmoja, hapana. Vipo ambavyo mpaka kesho naendelea kuvijua na nitaendelea kujua na nitaendelea kuvijua. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunalingania hivi, hatuna maana kwamba tunakashifu dini ya mtu, hapana. Na wala mimi hapa situkani wala sifanyi chochote, Lakini nazungumza uhalisia ambapo mimi nilipotoka, mimi binafsi yangu nilipotoka na maandiko mimi ambayo nimeyasoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mkae mjitafakari sana.